Habari yako brother?
Salama salama.
Pole na kutafuta riziki.
Tunashukuru.
Mechi ambayo inafuata ni Simba Sports Club ya Dar es Salaam Tanzania. Wamepata nafasi ya kuingia robo finali, wanatafuta nafasi ya kuingia nusu finali, wanakutana na TP Mazembe, timu ambayo ina uwezo wa kifedha, iko vizuri kiuchumi. Nini mtazamo wako juu ya hii mechi ya tarehe 5 au tarehe 6 uwanja wa Taifa pale jijini Dar es Salaam? Wapi Simba wakazie ili tuweze kuinusa nusu finali ya klabu bingwa Afrika?
Naona vijana wako vizuri. Nachotakiwa ni kwamba wazidishe nguvu zaidi kama zaidi walivyofanya juzi, wajitume zaidi na mchezo. Wako vizuri, tunastahili kuwapongeza. Unaona, na hakika watashinda kwa jinsi wanavyoelekea, watashinda.
Bwana, mimi niseme tu ukweli, yani upande wa Simba, Simba wako vizuri hasa hasa wakiwa nyumbani, na kulingana na hii timu wanakuja kukutana na TP Mazembe kwa robo fainali, niseme tu kwamba bwana, Simba wako vizuri. Kama tumeweza kumfunga AS Vita ya Kongo, TP Mazembe pia ni ya Kongo, lakini tunashukuru, yani tutashinda, hiyo tutashinda, maana wako vizuri, Simba wako vizuri.
Unahisi wapi Simba wakazie kwenye mechi hii?
Mimi nadhani maforward waendeleze mshikamano wa kupambana, kushambulia, ni kutafuta magoli sana. Unaona, naona kidogo lakini wanaenda vizuri, sio mbaya. Washambuliaji wawe ngangari zaidi, yani kushambulia, yani unaona kusema wako vizuri, lakini ushambuliaji uzidishwe zaidi, yani ukifika eneo la 18 ya watu sababishe mabao, si shida yetu mabao.
Kwenye hii mechi ya TP Mazembe na Simba, unafikiri Simba wapi wakazie ili tuweze kutoka na ushindi?
Bwana, Simba pale kwa mabeki pale, yani wajaribu wale mabeki wapange vizuri, ila najua sasa TP Mazembe tutawafunga kwa sababu TP Mazembe na sisi Simba kama tumeweza kumfunga AS Vita hapa nyumbani, na pia TP Mazembe tutashinda.
Brother, habari?
Salama kwa kweli. Mimi majina yangu naitwa Isaac. Kwa kuhusu ningependa kuzungumzia kuhusu kwa swala la Simba, si ndio? Hivi sasa imepangiwa na TP Mazembe. Ivonekana kwa kweli wamekuwa na experience kubwa sasa hivi, wanajitahidi. Hata tumeona mechi iliyopita wameweza kuperform vizuri. Hii inajengea ujasiri wa kuweza kushinda zaidi. Kwa TP Mazembe ni timu kubwa, tunategemea kwamba Simba anaweza kupindua matokeo kwa sasa hivi hapa. Ya kutokana kwamba wameweza kujishindia mechi yao iliyopita hii hapa tuliona juzi wameweza kuperform vizuri dhidi ya Vita iliyo ya Kongo. Sasa hivi wanacheza dhidi ya Kongo ingine TP Mazembe. Tunatumaini kwamba watafanya vizuri kwa kuwa game wa kwanza Vita iliyo imewajengea experience kubwa ya kuweza kushinda pia zaidi na zaidi.
Wewe ni mshabiki wa timu gani hapa Tanzania?
Mimi ni mshabiki wa timu ya Yanga.
Okay. Ili Yanga iweze kupata nafasi mwakani kushiriki klabu bingwa Afrika, itatakiwa ishinde, ichukue ligi kuu Tanzania bara. Ikikosa ligi kuu Tanzania bara, ifanye juhudi za kuchukua shirikisho, au sio? Ikikosa pia basi haina nafasi kubwa zaidi ya kuishangilia Simba kuweza kufuzu nusu fainali kwenye klabu bingwa. Wao ndio watapata nafasi. Nyinyi mashabiki wa Yanga mko tayari kuiunga Simba mkono tarehe 5 au tarehe 6 uwanja wa Taifa?
Ami baba, mimi ni Yanga damu damu.
Kiwango cha beki wa Simba Paul Bukaba ambaye anaonekana ndo anasababisha faulo nyingi sana pale nyuma, unazungumziaje kama akipata nafasi ya kwanza kwenye mechi ya TP Mazembe na Simba?
Kwa kweli kama ataanza game hiyo hapo itabidi kidogo awe makini kwa kweli. Itabidi awe makini asije akaendelea kuharibu zaidi, sababu wale TP Mazembe tunajua ni timu ambayo wako vizuri zaidi. Wako vizuri zaidi na huwa kwenye hawahitaji zaidi kuwa na makosa mengi. Endapo ataona kama imetokea shida kama hiyo, beki kucheza kidogo vibaya, anza kutumia makosa yao kufanya wao vyema.
Upi mtazamo wako kwa timu ya Simba?
Timu ya Simba mpaka sasa hivi bana, kwa kweli inatuonyesha raha, kwa sababu tukiona mechi zilizopita walizocheza nyumbani kwetu hapa wamezifanyia kazi vizuri na tumepata uwezo wa kuzikusanya pointi 3 tukiwa nyumbani. TP Mazembe ni timu ambayo ni bora zaidi na tunaijua zaidi na ina watu wenye uwezo mkubwa zaidi, lakini sisi tunaiamini Simba bana. Simba kwa kweli itafanya vizuri na itafuzu katika hili kombe.
Ushauri wako kwa wachezaji, viongozi wa Simba na benchi la ufundi, unawaambia nini kuelekea mechi hii ambayo itachezwa tarehe 5 au tarehe 6 ya mwezi wa 4 mwaka huu 2019?
Sasa ushauri wangu kwamba viongozi tu wawe makini, waweze kuwapa motisha zaidi vijana, na kama kutakuwa kuna mtu anacheza dhidi ya Performance ikiwa achezi vizuri, inabidi kidogo tuweze kuweka sabu, tuzungumze nao vizuri na pia motisha katika kucheza vizuri katika mchezo huu, kuweza kufanya vyema zaidi.
Unaonaje nyinyi Jumamosi kuiunga mkono Simba Sports Club?
Kikubwa kabisa ni kuweka uzalendo. Cha kwanza ni uzalendo. Takubaliana na kila kitu chochote kitakachotokea. Taiunga mkono Simba. Tuombe Mungu endapo itafaulu sawa, lakini kikubwa kwanza tutangulize uzalendo. Uzalendo mbele.
Katika mchezaji ambaye mimi sijaona, naona wote wana morali, wote wanafanya vizuri na kila mtu kwenye hili kombe naona kila mtu ameamua kujitoa kutokana na motisha ambazo zinatolewa na timu pamoja na wadhamini wa timu. Kwa hiyo mimi naona wachezaji wote atakayeanza na atakayemaliza wote huwa wanafanya kazi nzuri.
Unasemaje kiwango cha mshambuliaji wa Simba maarufu kama Chama sasa hivi alipofikia?
Kiwango chake ni kikubwa kwa kweli. Kwa sababu tukiangalia katika mechi ile tuliocheza na Nkana aliweza kutupatia matokeo na tukaweza tukavuka kwenye lile kundi. Na mpaka sasa hivi tumekuja kucheza na nani hawa? Ya kucheza na hawa AS Vita pia akaweza kutuvusha. Kwa hiyo anaonekana ana uwezo mkubwa wa kuisaidia Simba kufuzu katika kombe hili la nani? La shirikisho.
Ukiangalia Simba imefanya vizuri sana kwa kipindi hiki, imejitahidi, ilienda ikacheza nje kule, ya ilifungwa lakini imerudi, imeturudishia kama imetupa heshima. Maana goli 2-1 sio swala dogo. Wachezaji wetu wanajitahidi, wakina Kagere, wakina Kichuya. Ukiangalia Taifa Stars, ni timu ambayo inabidi work hard zaidi ya Simba. Simba imeonyesha yani ukubwa wake ilivyo kama Simba.
Washabiki wengi wa Simba wanaona pengo la Kichuya. Wewe kwa utaratibu wako na mtazamo wako, nafikiri kweli pengo la Kichuya halijapata mtu wa kuliziba pale Simba Sports Club?
Kwa kweli mpaka sasa hivi bado hatujapata, ila kutokana na kikosi kilivyokuwa kizuri kuna mapungufu kweli ya Kichuya pale tunayaona, kwa sababu Kichuya alivyokuwa anaucheza mpira ni tofauti na mtu ambaye sasa hivi ameshikilia namba yake. Kwa hiyo hata ule mfumo kidogo unakuwa umebadilika, lakini kasi ya Simba tunaiona ni kasi nzuri zaidi, japokuwa pia Kichuya na yeye hayupo katika kikosi.
Kwa upande wangu mimi Paul Bukaba kwenye game kama ya TP Mazembe si rahisi, sio kitu kitakuwa, sio kitu, sio jambo jema akianza yeye. Paul Bukaba kwanza ukiangalia ndo ni mdogo, ndo anaingia kwenye soka. Pale kuna kaka zake wakina Nyoni na kila mmoja anajua uwezo wa Nyoni, kwamba ingekuwa ni jambo jema zaidi kama angeanza Nyoni, kwa sababu Nyoni na nafasi anazocheza Bukaba anatakiwa awe makini, asiwe na makosa mengi kama alionayo. Sio kwamba ni mbaya, ni mzuri sana Bukaba, ila ana makosa madogo madogo sana. Kama miss timing zake ndo zinampelekea acheze faulu nyingi. Kama ile game ya Saoura Algeria, game zote mbili, goli zote mbili alisababisha yeye kwa miss timing tu ndogo ndogo. Lakini kwenye game kama ya TP Mazembe, mimi kama ningekuwa ni mwalimu singemwanzisha.
Mimi naona wawe na motisha tu ya kawaida tu ya kucheza kama jinsi walivyocheza tu na wale AS Vita, na hisi itawasaidia zaidi katika kushinda mechi hiyo.
Wewe ni mshabiki wa Simba, vipi nia na madhumuni ya kuchukua ngao ya ligi kuu au ubingwa wa ligi kuu bado iko pale pale?
Kwa kweli uwezo huo bado tunao, kwa sababu kutokana na viporo ambavyo tumevibakisha na pointi ambazo na wenzetu Yanga tunaona bado wanasuasua kwa kupoteza poteza mechi zao wanazozicheza hapa. Kwa hiyo uhakika huo si tunao kutokana na kikosi chetu tunavyokiamini.
Nikikupa nafasi sasa, kama Simba ikivuka nusu fainali kwenye klabu bingwa Afrika, unitengenezee timu nne ambazo ataingia nazo mwakani kwenye klabu bingwa, utanitengenezeaje?
Hapo ya kwanza lazima tuwachukue ndugu zetu Yanga, ni wa umuhimu. Pili tunaona Mbao pia ni wazuri. Tatu Azamu, na nne tunaweza tukaweka hapo labda Mtibwa.
Neno lako moja kwa mashabiki wa mpira wa Tanzania ambao wao wanapenda kusapoti zile timu ambazo zinawakilisha taifa letu nje ya nchi.
Mimi nachosema tu yani kwamba mashabiki wote wa Tanzania tusiangalie klabu, tushabikie Simba kama taifa. Hilo tu.